Kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilayani Rombo kwa madai ambayo yalikuwa vichwani mwetu. Tulizungumza ofisini kwa muda mrefu, kila mmoja akatoa mawazo yake na tukapokea mawazo mbalimbali kutoka kwa viongozi wetu. Kila kikao ni lazima kiwe na hitimisho kwamba tumezungumza nini mwisho wake, tumezungumza hili mwisho wake, tumezungumza hili mwisho wake. Kweli ama si kweli? Hapo ofisini tumezungumza tukasema kwamba sisi wote ambao tulikuwa ni viongozi wenu, tutakaporudi kule tuwe mgongoni mwa yule aliyefanya nini, aliyeshinda. Hebu rudi hapa mpendwa wangu. Huyu ndiye Richard. Turudi mgongoni mwake na mwingine mgongoni mwake na mwingine mgongoni mwake na kadhalika na kadhalika.
Malizia wewe, malizia speech yako.
Mimi nimemalizia. Lakini niseme kwamba mwisho kabisa mimi nimeridhishwa na maelezo yaliyotolewa hapo ndani, na nikasimama nikasema kwamba Mheshimiwa Katibu na jopo lako, ninaomba radhi kwamba tumekosea. Katibu akanikubali. Sasa nikaambiwa kwamba nije nikawaambie na nyie hivyo hivyo, ili tumwambie katibu hapa, nirudi hapa nimwambie kwamba katibu, mimi na wajumbe wangu niliofuatana hapa nyuma tunaomba radhi. Lakini niseme kwamba Mheshimiwa Katibu, mimi na wajumbe wangu niliofuatana nao, wale aidha wakubali au wasikubali, mimi naomba radhi.
Sikia, tunataka nini? Chaguo letu sisi wananchi, sio viongozi wakatupangie sisi. Umeshaelewa eh? Si ndivyo mnataka eh?
Ndio hivyo tunataka.
Ndio maana yake. Ndivyo inavyotakiwa. Sisi sio sisi tulienda kumchagua. Ni mabalozi wale wajumbe ndio walifanya makosa.
Na mshindi wa kwanza hakubaliki na jamii. Jamii tunataka chaguo letu sisi wenyewe, tunayemjua mtu anaweza akatuongoza pale kijijini kwetu na tukapata maendeleo. Pale tuna shida nyingi sana na yule hataweza kutusaidia, na ndio maana tukaamua kufanyaje, kuandamana. Walikuwa watu 8.
Sisi hatutaki mtu kumtaja jina.
Huyo Richard Tundu hatumtaki. Kati ya hao 8 watuletee hapo mmoja yoyote yule wa CCM.
Watupe mwingine yoyote wa CCM basi.
Jengi. Cha msingi tumuunge nini?
Yupi?
Huyo ambaye ameteuliwa na chama.
Ataungwa na mke, ana familia baba, ana wake zake huko nyuma na watoto na nini. Wale ndio ndugu zako watakao kuunga wewe, sio watu wengine baki. Hebu mshakubarizika? Sasa. Jibu umelipata. Msheku amekwambiaje?
Ulitakaje sasa msheku?
Bora sio huyo, watupe yoyote. Si kwamba tunakutaka wewe. Watupe yoyote ambaye yuko huko nyuma. Wamegombea wangapi? Sisi hatumtaki mtu kumtaja jina. Ila tupe mwingine anayetoka kwenye chama cha nini?
Cha Mapinduzi.
Cha CCM. Mwingine sisi hatujataja mtu jina. Sisi tunataka mtu mwingine. Lakini yule uliyomweka sisi hatufanyaje?
Sio yule.
Lakini sasa
Hatumtaki.
Basi simple hivyo tu.
katiba ya chama inasema akishapendekezwa kwenye chama, wengine wote tunapaswa kumuunga mkono.
Kilichokuleta leo ni nini huku? Wewe umepata nini?
Yes, hapo sawa.
Kilichokuleta kama ulikatibu unajua.
Kwa nini usilale nyumbani kwake?
Kilichokuleta kuja. Kilichokuleta?
Sasa sikiliza.
Wewe katibu unajua alafu unasemaje?
Kuna vitu ambavyo
Wewe.
Kwa hiyo umetoka kwenye gunia ukatulete hapa.
Eti katiba inasema.
Wewe ni
Alafu wewe ile katiba umeivunja.
baada ya kuelewa. Baada ya kuelewa.
Kumbe ungetuambia uko ndani umepewa nini?
Hata nyinyi bado mjaelewa. Kuna vitu ambavyo mjaelewa.
Wewe ni mnafiki.
unajua kinachoendelea. Huyu
Haki ya Mungu.